Unafanya unavyotaka. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mtu ana mfuko mpana kiasi gani? Ana lifuko kiasi gani la kukaa viongozi wote wa wilaya akawashughulisha yeye anavyotaka? Nikafanya uchunguzi, ndipo nikagundua kwamba kuna rushwa wewe unaitoa huku chini, na kufanya uchunguzi mwingi kwamba wewe hasa wanachama wako ni wa ujanja ujanja, kwa sababu huna muda mrefu. Nimechunguza nikafuatilia hata ulikotoka, bado hukuwa mtu kabisa unajishughulisha na mambo ya chama, lakini kupitia bwana Samofa, bwana Kijiko wameweza kujenga hoja nzuri kwamba ni mtu mwema, karimu, rahimu, anayependa chama, anayekipigania chama. Taratibu umefanyika ukapata. Sasa hapa panapoendelea yako mambo yanaenda kujidhihirisha, na yakijidhihirisha kwamba unatoa rushwa kwa ajili ya kutaka ubunge, unatoa rushwa kwa ajili ya kutaka ubunge, hiyo misaada yako hiyo, badala ya kusaidia, kumbe unajenga ushawishi kwa watu. Ikidhihirisha hii, chama kitachukua hatua, serikali itachukua hatua na TAKUKURU itakushughulikia. Umenielewa ndugu yangu?
Mheshimiwa mwenyekiti ngazi ya wilaya, kwanza nichukue nafasi hii kuweza kushangaa haya maneno jinsi yalivyobadilishwa. Lakini pia mimi sitoi rushwa. Mimi ninawasaidia watu wanaonizunguka katika jamii kwa sababu wana uhitaji. Na hata haya maneno kuanza kuniita mie mgombea sijui mbunge ni ule uhitaji wao. Huyu anakufuata ana ada mwanae, huyu anakufuata mamake anaumwa, huyu anakufuata anadaiwa kodi. Vile ninavyowasaidia kwa sababu uwezo wa kuwasaidia nao, lakini sitoi. Sijui sasa hapa TAKUKURU mnamiekaje, labda kwa mfano, kwa sababu mimi naisaidia jamii na mtu anakuja ana uhitaji.
Hapo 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 kwenye kusaidia jamii, watu hawakatazi, chama hakizuii kusaidia jamii. Tunaangalia msaada huu una mlengo gani, huyu anakusudia kuwa nini, kwa sababu gani? Chama kina taratibu zake na muda wa kufanya kampeni haujafika, na mbunge aliyopo anapaswa aachwe afanye majukumu yake. Kama wewe unataka kutoa msaada, kuna taratibu zake. Hujafuata taratibu yoyote, unaibukia kule unafanya hili, unaibukia huku unafanya hili. Ndio maana nikasema mwenendo huu ukiashiria, ukithibitika kwamba mbele una kusudio hili, chama kitachukua nafasi yake, serikali itachukua nafasi yake, TAKUKURU itakunyonyoa. Hii ni rushwa ya madaraka.
Basi mimi niache basi, nisisaidie watu. Kaa na watu waambie wasije nyumbani kwangu, mheshimiwa mwenyekiti, kuja kuniomba msaada kwa sababu mnanishutumu bure. Mimi kuanzia leo sitasaidia mtu tena.
Sijasema usisaidie mtu. Tunapenda watu, tunapenda wadau wasaidie, lakini vile ambavyo inavyotakikana. Una jambo, shirikisha chama chako kuanzia ngazi yoyote iliyopo, utapewa utaratibu ulio mzuri, unaweza kutatua changamoto ya ABC, sawa. Lakini kwa huu mwenendo na huu uchafuzi unaoendelea na haya matukio unayoendelea kuyapiga, nakupa onyo. Onyo hili lifanyie kazi wewe na hao wenzangu. Yakiendelea, chama kitachukua hatua.
Utakufua. Mbona sioni nguo za nini mchumba wako? Yeye achafuke.
Yaani kuna baadhi ya wake za watu wanakuwaje sijui. Unakosa mtu maneno mazuri ya kuyasema au kufikisha ujumbe unaotakikana. Yaani nikikuuliza maswali wewe, kuna wakati unashindwa hata kunipa ufafanuzi wake. Haya, umempenda yule mgombea, mmeenda kupenda shetani. Unampendia nini mtu yule, mtu mbaya kuliko watu wote, shetani yule? Yaani yule ana kapepo kamemwandama, kapepo kafisi maji. Unajua tabia za fisi maji? Fisi maji anapotembea anachokiona anakila, anachokiona anakila. Yaani ana hamu ya vitu vyote, yani anavyoona. Yaani hana testi ye, kinene sawa, chembamba sawa, kilichokondeana sawa, mrefu, mfupi, anakula tu. Na achoki.
Mheshimiwa, lazima uchanganyikiwe. Ila hii yote kwa ajili ya kupanga mipango yetu. Tunahakikisha kwamba wewe unachukua kikiti kwa kishindo. Sawa, labda nifanye kidogo utambulisho mfupi. Bwana huyu bibi unamwona hapo, huyu ni mke wangu Nyongo Mkajaini.
Huyu mmefanana.
Huyu hapa. Umeona eh?
Yani mmekaa muda mrefu mmefanana.
Na miaka 10 sasa.
Ah, mashallah.
Maisha ya ndoa.
Karibu sana shemeji. Karibu sana.
Na huyo unamuona hapo ni mke wa Bwana Kijiko.
Mmefanana jamani. Mdumu katika ndoa yenu. Na inaonekana nyinyi ni waaminifu, hamchitiani, ndio maana mnafanana.
Asante sana.
Ah, nyinyi watu safi sana.
Asante sana.
Sasa mgombea, kwa nini tumekuvamia? Tuna jambo moja ama mawili ya kuongea na wewe. Hawa wake zetu wote wapo kwenye chama, pia wapo kwenye jumuiya mbalimbali ya kina mama huko, na wana nguvu kubwa tu.
Okay.
Tukasema kwa nini tusiwalete hapo kwa mgombea, kwamba wewe sasa ukawapa mipango kazi kama uliotupa sisi waume zao, sisi tukakuacha nao ukaongea nao, sisi tukaendelea kuongea kupambana kwa sehemu nyingine.
Wana watu, yani swala sio mipango kazi, wana watu.
Ndiyo bwana, hawa wana vikoba bwana, vikoba.
Tunakupa yale ama majembe.
Haya ni material. Kiongozi.
Basi mimi niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mimi hawa nimewapokea na ilikuwa ni plani zangu kusema tutafute sasa fitina za kina mama, kwa sababu itakuwa rahisi wao kuzungumza na kina mama wenzao kila watakapokwenda.
Sasa si umemaliza hao. Mgombea, labda nikupe siri moja.
Ewa.
Kula zipo za kwa kina mama.
Wakina mama ndio wanaopiga kura. Wakina mama hao ndio wapigaji kura. Kina baba mdumu tu kubishana bishana kwenye magazeti, Instagram, kiongozi huyu hafai hafai, lakini kwenda kupiga kura hawaendi kupiga kura.
Sasa hao wamewashika kina mama hapa.
Safi. Kina mama oye!
Oe.
Kina mama oye!
Oye.
Kamati oye!
Sasa mheshimiwa, sisi nani? Kwa sababu bado zile kampeni za chini kwa chini zinaendelea.
Basi. Sawa.
Acha mimi niondoke na kijiko tuendelee. Wewe wape kazi hawa.
Sawa sawa.
Yaani hawa wewe watu wako.
Sawa.
Tumekukabidhi baba.
Nakubali baba. Najua mnatanua uwanja.
Ndio maana yake.
Ah, mnashambulia eh?
Mgombea, tunakutegemea.
Sawa basi.
Simu kwa simu.
Watafurahi simu kwa simu.
Sawa. Ah, sasa sababu sawa sawa wewe nani oya.
Ngoja niwaandalie viti hapa. Hamna shida.
Baadaye mgombea.
Haya haya, hamna shida.
Kweni huru, kweni huru, umesikia?
Sawa.
Haya.
Haya, tuangushe.
Kweni huru.
Sawa sawa.
Yaani swala maokoto mpigo. Kweni huru.
Haya.
Sawa? Kweni.
Simu kwa simu.
Poa shemeji.
Oya, mtaokota, mtachukua hela, mtachukua hela tu. Yaani hapa kila mama wote vikoba wale nini mama ntilie kitu gani na nini na nini na nini wote malizeni hao.
Baadaye. Bye.
Haya.
Haya.
Haya, huyo unampenda sasa. Lisivyokuwa na aibu. Msibani. Mama wa watu yule, mama yake Chandimu yuko ndani kwake. Hatujazika. Kashindwa hata kusubiri mama wa watu yule hata azikwe 40 ipite. Eti mnamtaka huyo mgombea. Mgombea ambaye anakwenda kutuongoza sisi kwenye kijiji chetu. Anakwenda kukitonesa kidonda cha moyo cha mkaka wa watu, mtoto mdogo yule. Mgombea kenda kapita na mchumba wake. Chandimu pia kashuhudia kwa macho yake mchumba wake katoka kuliwa. Ameenda kufanya mchezo mbaya. Haya sasa, mimi najiuliza kwenye akili yangu, na wewe utanisaidia majibu. Yule mwamba alikotoka huko hatupafahamu, alichokifanya huko hatukijui. Je, anapanda nini kwenu nyinyi watoto wa kike?